Baada ya uwepo wa msimu wa amapiano kibongobongo, baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakienda huko huko kwenye amapiano fulani hivi, na tumezishuhudia ngoma nyingi sana za amapiano zikitoka siku za hivi karibuni kutoka kwa mastaa wetu tofauti tofauti. So kitu kibaya, tunaendelea kusupport muziki ambao unapatikana hapa hapa Afrika, kwa sababu hii ni sound kutoka Afrika ya Kusini, na tunaendelea kuukuza muziki wetu kwa sababu si Watanzania pekee wanafanya amapiano, maana na nchi zingine tofauti tofauti kama West Africa pia wanafanya. Nazungumzia +234 Nigeria na sehemu zingine tofauti ambapo wamepagawa sana na sound hii kutoka Afrika ya Kusini. Sio kwa ubaya, Harmonize pia amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefululiza sana kutoa muziki wa amapiano, na tumeshuhudia kazi zake tofauti tofauti, nyingine zikiwa remix, nyingine zikiwa ni kazi ambazo amezifanya yeye pamoja na management yake ya Konde Gang, sio kuwashirikisha watu wengine. Kuna Mangda Kiwe remix tumemshuhudia DJ Obza kutoka South Africa pamoja na Leon Lee. Ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize sasa hivi. Ametease pia kuna ngoma mbili za mapiano ambazo zinakuja kutoka kwake. Moja wapo ameipa jina la Teacher, lakini nyingine inafahamika kama Kilofeshe, na hiyo ni ngoma ambayo imefanywa na msanii kutoka Malian Music anafahamika kama Zinoleesky, ambaye pia alikuja kucomment kwenye post ya Harmonize mara baada ya kushare hii video. Sasa Harmonize ameweka picha hii na inaonyesha akiwa location, so huenda tukategemea tena video nyingine kutoka kwa Harmonize mara baada ya Sanda Karawe na Manda Kiwe remix, kwa sababu hizi ni picha ambazo zinamuonyesha akiwa location. So huenda tukategemea kazi nyingine kwa sababu Harmonize pia amekuwa ni mtu wa back to back, back to back pia kwa mashabiki zake. Tunashuhudia kampuni ya production ambayo yuko nayo inafanya kazi nzuri pia kuhakikisha kwamba anapotoa wimbo video zinafuata na vitu vingine kama hivyo. So hii ni picha kutoka location kwa Harmonize ambayo ameshare kwa mashabiki zake bila kuisindikiza na caption yoyote na kuashiria kwamba kuna jambo kubwa linakuja. Huenda tukaitegemea tukapokea video nyingine kutoka kwake, kwa sababu hiki ni kipindi pia ambacho mashabiki wengi wa Harmonize wamekuwa wakisubiri album kutoka kwake. So hii ni picha ambayo ina trend sana huko mtandaoni sasa hivi ikimuonyesha Harmonize kwenye set za location na nini akiwa na shoot video. So huenda tukaipokea video ya wimbo mwingine kutoka kwa Harmonize, na tunafahamu yeye mpaka sasa hivi ndiye msanii ambaye huko YouTube ana trend namba 1 na video ya wimbo wa Mangdakiwe, ambayo wimbo huo ameshirikishwa na wasanii kutoka South Africa, namzungumzia DJ Obza pamoja na Leon Lee, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hiki Konde Boy, Konde Music Worldwide. Una nini cha kuzungumza hapo kama shabiki? Niandikie hapo chini. Asante kwa DSTV, wanakuambia biriani iliendelee. Yeah.